Kwa hiyo sisi tarehe 1, hiyo tarehe 1 Yanga kwanza naonea huruma.
Ndio.
Unajua wale wanaishi kwa dhana kwamba kila siku ni Jumapili.
Ah, wanaamini
Kwamba wewe ukienda kwa Kuhani Musa kila siku hujapona, usifikiri kwamba eti ukitoka ndio utapata nini ahueni.
Ndio.
Wewe endelea kwenda kwa Kuhani Musa, kuna siku yako inakuja utapata.
Ambayo Mungu kaiteua.
Basi ndio hiyo ya Simba sasa.
Okay.
Kwa sababu kuna watu mtu anakuja mara ya kwanza kwa Musa akachukua maji. Umeona bana? Akupona.
Akupona.
Wewe endelea kubeba tu. Wewe endelea kubeba tu. Siku yako itafika, utashangaa tu mafuta unajipaka unaponea hapo hapo. Kwa hiyo Simba nao ndivyo hivyo. Wao wanaishi kusema kwamba tumefungwa, tunaenda kutufunga, wanaenda kutufunga.
Na sisi tunawafunga,
Tunawafunga. Kitakachobadilika kesho kutwa ndio muujiza ambao tutakuja kusema kwa
Na mara nyingi mnapocheza na Yanga, mchungaji, mnaupiga mpira mwingi, sio kama hamuupigi mpira, mnaubonda kweli kweli, lakini mwisho wa siku nyinyi mnaambulia kipigo.
Mfano kama goli 5 zile unazikumbuka michezo iliyofanyika mpaka wachezaji wengine walitolewa wengine waliomba msamaha. Si umeelewa? Michezo ile. Haya, kuna wengine ambao wanaonekana kabisa wana mapenzi na timu fulani. Leo hii unaona kwenye klabu ya Simba hawapo. Leo hii kuna watu walikuwa wanaonekana wanachomesha.
Ndio.
Leo hii kuna watu wanaonekana kwamba upande wa pili wanaenda kuchukua chochote. Kwa hiyo hii yote tumeshaidhibiti.